Na chama cha walimu wakuu wa shule za wanafunzi wenye mahitaji maalum nchini SSHAK na muungano wa walimu wa shule hiyo KUSNET wameitaka Wizara ya Elimu kutekeleza ripoti iliyotolewa na jopokazi lililoteuliwa na Rais kuangazia hali ya shule hizo nchini. Walimu hao wameitaka serikali kuongeza mgao wa fedha unaotolewa kwa shule hizo, wakisema mgao wa sasa hautoshelezi mahitaji ya wanafunzi wanaosomea katika shule hizo. Viongozi hao pia wametaka serikali kuajiri walimu zaidi kwenye shule hizo, kwani idadi kubwa ya walimu walioko watastaafu hivi karibuni. Wadau hao wanasema hali hiyo italemaza huduma kwenye shule hizo zenye mahitaji maalum.
Fedha ambazo zinatolewa na serikali kwa hizi shule, hizi pesa hazitoshi hata kidogo. Na hivi majuzi ripoti iliyozinduliwa, jopo kazi ambalo lilizinduliwa na rais limeshapeana ripoti yake, na tunataka hiyo ripoti iweze kutekelezwa mara moja kama vile ilivyo, sababu wanafunzi wengi bado wanaendelea kuumia katika hizo shule.
Katika hizi mashule ya watoto wenye mahitaji maalum tuko na shida, sababu unapata wanafunzi ni 100, unapata wanafunzi pengine the biggest one ile ambayo ni kubwa, pengine wanafunzi 200, 300. Na ukikusanya pesa ile capitation ambayo wanapewa haitoshi kulipa ile wafanyakazi. Na ukiangalia kwa shule kwamba wafanyakazi ambao wanalipiwa mishahara kwa mashule ni wengi, kwa sababu tuko na house mothers, tuko na wale wapishi, tuko na wale wanafanya grounds, kuna wale ambao ni watchmen and so on. You will find kwa shule moja ya wanafunzi 100 wako na wafanyakazi karibu 15, 16 kwenda juu.